Wa. Sana kwambia nje bro.
Niambie.
Hmm?
Niambie.
Unaona mimi?
Eh.
Mimi ati mambo ati oh nisinde nikisindiariana ati na kitu moja.
Kitu moja.
Ai, unaona ule mbosi wangu?
Mm.
Ule mwenye anajifanyanga ati oh, ule mwenye anataka Karanja ako na kitumbo hivi.
Anajifanya dunia ni yake.
Nilimtupia hivi mkono nikamwambia hata kaa.
Akwende.
Ai. Kwani tateseka siku ngapi?
Wewe nitataka siku mingi.
Alafu
Na nikuulize, vile tulichapa Yesu,
mkiona nani? Hebu ngoja, ngoja.
sio si, wanadamu walichapa Yesu.
Wenye oh, unajua mimi hapo ikifika hapo unachapa nje Yesu.
Vile walichapa mkuu akamuua. Alafu wanasema atakuja kama mwizi. Alichapa kama alikuja mzuri.
Kumaanisha atanyoroshwa tena, watamsoma, watamsoma, watamsoma.
Raundi tu anakuja kama mwizi. Unafikiria ata survive? So
Na hii dunia ya siku hizi
wanamweka nyama choma.
au watamsoma
Mimi nilikuwa naona Yesu asikuja kama mwizi.
eh? Haezi, haezi juu
Akunja kama nini?
mi najua vile atakunja. Mi najua mbedhi, unajua hii kitu inakwanga siri.
Anakuja kama nini?
Mi najua vile atakunja na aka nikalike nawatolea niwatolea kali, nilinjua mi najua vile atakunja.
Unajuaje? Nipatie leakage. Ulijua aje? Anakuja aje?
Na by the way, hasa nikwambie ile ngari atasuka nayo juu atakunja kwanza na ndege na nisikia
Niambie. Wacha story ya ndege. Wacha story ya ndege. Mimi sitaki kusikia ndege. Unajua kwanza ujui real name ya Rihanna anaitwa nani?
Najua Rihanna si anaitwa huyu nani? Huyu alikuwa anaitwa Ana.
Si uniulize nikuambie.
Anaitwa anje?
Ujuangi?
Sinjuangi.
Ujuangi?
Sinjuangi.
Rihanna anaitwa Gentili.
Ah.
Rihanna anaitwa Njetili. Lakini kwa sababu hana njeti, hiyo njeti ndio mkuu atakunja nayo akishuka.
Njua jet.
Sasa juu hana njeti akaitwa Rihanna, hana njeti.
Bas. Bas.
Ujuangi?
Na ndio maana nilikuwa najua I'm not wrong.
Uonangi hana njeti?
Oh.
Uonangi?
By the way naonanga walai. Walai tena.
Alafu mimi naonanga kuoga ni dhambi.
By the way hatufai.
Hatuwai kuoga.
Mimi unajua kaa saa hii. Sasa tu sasa nikupe hii siri, eh? Hakuna mtu anakuona.
Hakuna mtu awaonangi hawa anapita.
Sasa nikwambie, eh? Mimi niko na kama wiki 5 sijaoga.
Tano tu bro. Tano hujaoga na unasituka.
Kwani uko na ngapi?
Tano na hujaoga. Mwanaume anafaa kuoga.
Kwani uko na ngapi?
Mwanaume ukikufa unafaa tutashomwa kama kondoo, tunaharwa kama mtu wegeko hiyo kuharwa nini? Hivi ngozi. Mwanaume hafai kuoga. Mwanaume anaoga tu akinyeshewa.
Na nilijua.
Alafu unajipepeta hivi unatoka maji kama kuku.
Alafu imagine niko na neighbor mjinga hapo, ati anaendaga kuonga kila saa. Na huyu jamaa nimeanza kuona anaanza kufend. Unaona ile rangi alikuwa nayo imeanza kupotea.
Ni mwanaume anakundanganya.
Ati
Mwanaume aendi mbafu kuoga.
anda
Uniulize anaenda kufanya nini?
labda kunyonga.
Kunyonga. Ujuangi?
Haya, haya, haya.
Uonangi anaenda kunyonga. Sasa nilikuwa nakwambia kuoga ni dhambi.
Ndio maana nilikuwa nasindwa sabuni ananunuanga na ule kwanza ni mbaya, ananunuanga Ngeisa. Ngeisa unajua inaisha na siku 3.
Anunua ngeisha, si ndio?
Inaishanga na siku 3 na anaiwekanga hapo chini ya kitanda.
Na avocado. Anapenda avocado.
Bas sana.
Usikiagi aliambiwa na bibi yake it is over, akasema akamwambia achana na it is, nipatie hiyo over.
Over.
Kuoga ni dhambi. We unjiulize kwa nini? Kwa Biblia tu kuambiwa mkuu alioga, hata disciples aliwaosha tu miguu.
Mimi hakuna pale nilisikia mtu alionga.
Na yeye Simon Peter hakuoga.
Ama ati mtu ati anatoka kwa bafu ati ametoka kuonga.
Na yeye Simon Peter alienda kupitia juu ya maji. Akipitia juu ya maji akafika katikati, akaamua kuingia maji yaoge.
Akatelemka.
Mkuu akamuendea akamshika mkono asioge.
Na by the way kitu ni ukweli.
Ujuangi? Uonangi?
Nilikaanga hivi chini nikakuja ku witness hii kitu ni ukweli.
Uonangi?
It is very true. It is very true.
Na alafu unasikia mkuu alisema tusipoimbia mkuu mawe zitaimba. Hizo mawe zitaimba, unajua ziko wapi saa hii?
Sijajua hata ndio azitafutanga, hata nilikuwa kwa news.
Unajua KICC
Pakiti ya maziwa. Kuna hii pakiti ya maziwa hata kuna hii chuso.
si ya maziwa, si ati ya maziwa, inakaa Thamos. Hii nyumba kubwa iko Nairobi inakuwaga imeinama.
Kuna nyumba inaitwa Kisisi.
Inaitwa KICC, ilijengwa na hizo mawe zitamuimbia. Ndio maana saa hii ukienda hapo inakuwaga imeinama hivi. Unaona imeinama?
Ni hata sinjui.
Inakuwaga imeinama hivi na mbundu, ndio tukikataa kumuimbia mkuu isimame ianze mawe ianze kuimba.
Haya. We?
Uonangi?
Mimi sionangi.
Ujuangi?
Sinjuagi. Ngai.
Yaani unataka kuniambia hizi mawe zilichukuliwa hivi vizuri zikapanganishwa?
Dakika moja. Zikapangwa zimuimbie. Nikuulize.
Eh, na uko sure si kai.
Nikuulize.
Niulize.
Mbona chicken inaitagwa kuku na ipikangi kama kuku?
Si juu ni chicken yenye iko na hen.
Na mbona sasa kuku wa kupika anapika kuku ya kukuliwa?
Hai. Sikupati.
Uonangi hivyo unakanganyika hapo?
Sijuagi.
Ujuangi?
Sionagi.
Ah. Kuna siku ingine nilikuwa nafanya kazi ya mimi sitaki hiyo.
Bwana kanasika bro. Sijui nikukatie hii inakuanga root tuber.
Kuna siku ingine mimi sitakai kuvaa vitu zinanishika.
Hii inakuanga tuber na ni dawa by the way.
Mimi nilishikwa mara moja na makarao na sitakai kushikwa. Usiniambie mambo ya kitu inashika.
By the way, hata mimi nilishikwa na mapenzi.
Nilikuwa ninafanyanga kazi ya kuosha choo kwa Sambu Chief.
Wachana na hiyo.
Akanipea promotion.
Ukapandishwa cheo ukaanza kuosha mbafu.
Saa hii nimepandishwa choo, si mbafu.
Mimi nilifikiria tu kutoka kwa choo unapandishanga choo unaosha mbafu.
Si uniulize mimi Kwani mbro hii story ni yako?
Unaenda hivyo ukiosha corridor hadi kwa ofisi. By the way, siwezi nijipea story si yangu.
Ah, si ungoje mimi nikupee story, nilipandishwa nikatolewa kwa kuosha choo nikapelekwa wapi?
Ehe. Ulipelekwa wapi bro?
Nimetoka kuosha choo ya nje. Saa hii naosha ya wapi?
Sasa unaosha ya ndani.
Si ya ndani. Sioshi choo. Nilifutwa kazi.
Kai bro. Na vile ulikuwa unaongea hapa na psych, mimi nafikiri hata ulipromotiwa na ngoja unionyeshe bad tag.
Si nimepromotiwa, kwani kuosha choo si kitu ya chini? Kufutwa si ni kama kitu mzuri kuliko hata kuosha choo. Huoni hiyo ni promotion?
Na by the way, na by the way, na by the way.
Mimi najua ninakuwaga mjinga.
Kwa hivyo hawa mawandosi wanakuanga hivyo.
Mimi wanaonanga nikiwa mjinga, lakini mimi hata nikikufa si watasema nimepass.
Kai.
Si watasema nimepass.
Na
Hata uende hata unaona hata kwa shule nilikuwa ninawaambia nilikuwa ninaenda nimechelewa, wao wanafika mapema.
sasa hiyo kwa shule walikuwa wanasema wewe ni mjinga. Yet you have come to pass in life.
Lakini nawaambia hata mkikufa mtaitwa the late, hamutaitwa the early. Uonangi hivyo wako na ujinga.
We. Na by the way, hiyo ndio kitu watu wanjai kujiuliza.
Hawajuangi.
Hawanjai jua, hawasikiangi.
Punde ni dhati.
We?
Sasa wacha nikwambie.
Hmm?
Nikitoka hapa unafikiria naenda wapi?
Sijui.
Hakuna mahali naenda, nakaa hapa hadi asubuhi. Si tuonane kesho.
Guy. Sawa, niimba. Bro, uko serious?
Si nimeenda.